Everybody, penengu penengu wote njoeni hapa. Jamani, Zuhura kajifungua. Kajifungua mtoto wa kike. Sijui mnaelewa? Diamond platnumz amethibitisha hilo akiwa hospitali kwa mke wake, lakini tuliwaambia kwenye familia ya Diamond kuna vuguvugu linaloendelea, mkawa mnapenenguka. Sasa leo Esma ameongea mwenyewe, Esma na mume wake, msikilize.
Kila heri na shari, awe mtoto mzuri atakaopenda upande wa baba pamoja na mama, akapate kutupa mapenzi ya kumpenda wote upande wa baba na mama, akapate kukua katika makuzi ya mapenzi ya familia zote mbili bila kinyongo, bila matatizo. Leo tulipata bahati mimi na mume wangu kumwombea dua mtoto wetu.
Ndugu zangu, unaambiwa mambo ni penengu penengu. Ugomvi wa ZUCHU na Esma, nasikia mambo yalianza huko, na Esma ameamua kusamehe kwa sababu ya kiumbe cha Mungu kilicholetwa duniani. Anakwambia yeye Esma ameamua kupenenguka na kumsamehe ZUCHU kwa ajili ya kiumbe, hawezi akaendelea kumchukia kiumbe aliyeongezeka kwenye ukoo wao. Kwa hiyo yeye Esma ameamua kumsamehe ZUCHU kwa ajili ya huyo kiumbe, lakini Esma anavyodai yeye ni kwamba mgomvi ni Zuhura. Mnaelewa? Mimi niliwaambia ninapowapa taarifa kuna vitu naviona. Haiwezekani baby shower ifanyike ndugu wa mume hawapo. Haiwezekani sijui mtoto wa kike sijui awe hata huko hospitali sijui wapi ndugu wa mume hawapo. Haiwezekani mtu kaposti kwamba yeye ni mjamzito ndugu wa mume hawapo. So kweli nikwambia anything is not okay. Bado mama Nasibu Abdul, sijui mnaelewa. Mimi hiki kitu ninachoambia na muwe mnanielewa. Nimewaambia kwamba nimeangalia ile sura ya ZUCHU ile, ikiwa ukiona tu unaiona the shoes, yani unaiona sura, yani jamani, haliishi mpaka liishe. Umeona, haliishi mpaka liishe. Nimewaambia yani anything kwenye familia ya ZUCHU, kwenye familia ya ZUCHU pamoja na wakwe zao is not okay. Tena hilo jambo lipo kwenye familia huko wakina Diamond platnumz, wakina mama Zuhura, wakina mama hao nani Diamond na mama yake ZUCHU. Ndio maana nawaambia hili jambo inatakiwa muwe taratibu mnavyoliangalia. Esma leo amesema ameamua kumsamehe ZUCHU na amefanya aishe kwa ajili ya hicho kiumbe kilichokuja duniani. Mtume jamani. Esma, tunataka kupenenguka tujue kipi gani ambacho mlikoseana. Nyie mna magubu nyie kwenye ukoo wenu, asiojua nani mna magubu. Hapo tu dada yetu ajiandae. Yani everybody. Hata hiyo ndoa nasikia kuna chembe chembe anasema ndoa aliikataa, ndio maana watoto wakaamua wafanye ndoa yao wenyewe. Waliikataa. Sijui ni kweli. Everybody.
Naam bwana, hatimaye Esma naye pia amekuja kutoa ujumbe hapa baada ya ZUCHU kujifungua. Kama inavyofahamika kwamba wadau mbalimbali walikuwa wanaamini kwamba Esma Platnumz bwana yeye hamkubali ZUCHU, the same pia kwa upande wa Mama Dangote, lakini vitu ambavyo vimetokea ni kwamba mara tu baada ya ZUCHU kujifungua mambo yamekuwa tofauti kabisa, na wote wameonyesha ushirikiano na upendo kwenda kwa mjukuu wao au kwenda kwa mtoto wa ZUCHU na Diamond platnumz. Moja kwa moja bwana, mmoja kati ya wadau huko mitandaoni huyu hapa, huyu ni Esma ameandika kwamba Mama Sandra Nasib Sandra ameandika hivyo, Mama Sanura Nasib Sandra kwenye mabano ameandika, akaendelea kusema kwamba mume wangu umenionyesha ujumbe uliomtumia kiukweli, mume wangu amenionyesha ujumbe uliomtumia kiukweli. Ameandika hivyo Esma platnumz kwamba kiukweli sitaruhusu kufa bila kuongeleshana, mimi ni Muislamu, nitakuwa sitendi haki kama sitokuwa kama sito kusafisha kama sito kusifia nia. Esma ameandika hayo maneno, hatujajua bado alikuwa anamaanisha nini, lakini akaendelea kusema kwamba umeshakuwa mama sasa hivi na mimi pia nimeshakuwa anti, basi tuwalee watoto wetu katika misingi bora ya kidini na upendo. Huo ni ujumbe wa Esma kwenda kwa bibie ZUCHU.
Kwamba kumbe kulikuwa kuna ugomvi, walikuwa waongeleshani, lakini baada ya ZUCHU kujifungua anasema kwamba yeye akiwa kama Muislamu anaomba atie nia, na inavyoonekana ni kwamba ZUCHU alituma ujumbe kwenda kwa mume wa Esma amuonyeshe Esma. Kwa hivyo basi ni kama vile Esma ameombwa radhi, kama kuna lolote lile baya kati yake yeye na ZUCHU basi yaishe, na Esma amepokea hilo na amesema kwamba wawalee watoto yale wajukuu ale mashangazi zake akiwa kama shangazi kwa mtoto wa ZUCHU, the same pia kwa upande wake. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Esma ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ameandika kwamba basi tuwalee watoto huku katika watoto wetu katika misingi bora ya kidini na upendo. Akaendelea kusema kwamba mume wangu nakupenda, hakika wewe ni mume bora na una hekima sana. Anasema kwamba ulilolitamani kwa muda mrefu limetimia, Team ZUCHU. Ameandika hivyo Esma Platnumz, kwamba mume wa Esma amempa darsa Esma aelewane na ZUCHU wa wale, maana yeye ni shangazi na ZUCHU tayari ameshajifungua, kwa hiyo ni shangazi kwa watoto wa ZUCHU, kwa mtoto wa ZUCHU na Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi tofauti zao wazimalize. Kwa mujibu wa Esma mwenyewe anadai kwamba kuna ujumbe ZUCHU alimtumia mume wa Esma, kwa hiyo ni kama vile labda wameombana radhi, yameisha. Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni. Ni kwamba leo bwana ni siku ambayo Diamond Platnumz ameamua kushare video pamoja na picha ambazo zimewashtua watu wengi sana. Picha hizi bwana zinadhihirisha kwamba rasmi tayari mtoto wa Diamond Platnumz na bibie ZUCHU ameshawasili duniani. Kwa maana ya kwamba bwana Diamond Platnumz na ZUCHU it's official tayari, ZUCHU ameshajifungua na mambo ni moto kweli kweli, sio kawaida. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya juzi kulikuwa kuna ile baby shower ya ZUCHU, lakini baada ya baby shower ya ZUCHU bwana, ni kwamba kumbe ilikuwa zimebakia masaa machache tu ZUCHU kwenda kujifungua. Kwa taarifa ambazo tulizipata za ndani kabisa ni kwamba the next day, yani siku iliyofuata, ni kwamba ZUCHU bwana alikuwa yuko hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Na taarifa ambayo imetufikia leo na imesambaa tayari katika mitandao mbalimbali na mambo mazito kweli kweli yameibuka baada ya taarifa hii kusambaa, ni kwamba habari bwana inasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko leba pamoja na ZUCHU mwenyewe. Yaani kwamba Diamond akiwa yuko karibu kabisa na ZUCHU, wakiwa wamezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya uzazi wa bibie ZUCHU. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwepo chumba cha upasuaji wakati ZUCHU anajifungua. Diamond Platnumz alikuwepo au alishuhudia ujio wa mwanae duniani akiwa na ZUCHU hospitalini, akiwa na muencourage awe jasiri kwa ajili ya kufanikisha swala hilo la kujifungua kwake. Bwana, hii ni moment ambayo ni very special kweli kweli, kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa hali ya juu kwa ZUCHU, hususan katika wakati ambao anamuhitaji zaidi. Nazungumzia wakati wa kujifungua. Diamond bwana tumemwona akiwa yuko hapo na ameposti hiyo picha wakiwa wako na mtoto wao, na mtoto of course wamemwekea emoji ili asionekane sura kwa sasa hivi, lakini tumeiona sura ya ZUCHU akiwa yuko hoi, maskini ya Mungu amechoka kweli kweli, madaktari wamemzunguka. Lakini Diamond bwana alikuwa yuko na simu pale akajipiga selfie moja na kuiposti moja kwa moja Instagram. Bwana, hii picha ina masaa takriban masaa 4 tu tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina zaidi ya likes 300,000. Comment ndo usiseme, yani comment zipo za kumwaga, takriban comment 20,000 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la Diamond Platnumz kumpokea mwanae akiwa yuko na ZUCHU. Lakini ujumbe wa Diamond Platnumz bwana unasomeka hapa, welcome to the world. Huo ndo ujumbe wa Diamond, maneno ya mwanzo kabisa yanasema kwamba welcome to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba karibu duniani. Our precious little angel, yani kama vile hapa our precious little angel akiwa anamaanisha kwamba malaika wetu wa thamani kabisa.
You are already loved more than words can ever say, akiwa anamaanisha kwamba tayari unapendwa kuliko hata ambavyo maneno yanaweza yakaelezea. Diamond akaendelea hapa kuweka makopa ya maua maua, makopa vi-emoji fulani hivi vya mtoto, makopa kopa ya kutosha. Hii bwana ni kuonyesha kwamba mtoto aliyezaliwa bwana ni wa kike. Kwa hiyo ndo taarifa rasmi kabisa ambayo imetoka officially kutoka kwake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram.